Unaweza kuwa ni mmoja kati ya miongoni mwa watu ambao wanatamani sana kufahamu ni klabu gani ambayo inaongoza kwa magoli zaidi katika msimu wa mwaka 2021 2022 kwa maana ya ligi zote kuu za mataifa ya Ulaya. Ukajiuliza labda ni Madrid, labda ni Manchester City, sielewi, labda pengine ni PSG, sielewi, au Bayern Munich, sijui. Sasa hii hapa orodha ya klabu tano ambazo zimefunga mabao mengi zaidi katika ligi za Ulaya katika msimu wa mwaka 2021 2022. Timu ya kwanza inatoka katika ligi kuu ya taifa la Uingereza, EPL, English Premier League, timu ya Manchester City ambayo imefunga mabao mengi zaidi kuliko timu nyingine yoyote katika ligi za bara la Ulaya ikiwa na jumla ya mabao 99 huku akiruhusu mabao ya kufungwa 26 pekee. Sasa anayeshika nafasi ya pili katika listi hii ni Bayern Munich kutoka katika taifa la Ujerumani katika ligi ya Bundesliga, ligi kuu ya taifa hilo, ambaye yeye anashika nafasi ya pili wakiwa na mabao 97 huku akiruhusu kufungwa mabao 37. Utaona kuna tofauti ya mabao mawili hapo. Manchester City ana 99, huyu yeye ana 97, wakati City akiruhusu kufungwa mabao 26, huyu yeye akiruhusu kufungwa mabao 10 zaidi dhidi ya Manchester City. Sasa wanaoshika nafasi ya tatu kwa kufunga mabao mengi katika ligi kuu za mataifa ya Ulaya ni Paris Saint-Germain ama PSG. Hii inatoka katika ligi kuu ya taifa la Ufaransa ambayo inafahamika kama Ligue 1, ikishika nafasi hiyo wakiwa wamefunga jumla ya mabao 90 na kuruhusu kufungwa mabao 36. Wanaofuata hapo ni mabingwa wa ligi kuu katika taifa la Hispania, ligi kuu ambayo inafahamika kwa jina la La Liga, Real Madrid. Wao wanashika nafasi ya nne wakiwa wamefunga jumla ya mabao 80 huku wakifungwa mabao 31. Sasa wengine ambao wanashika nafasi ya tano sasa ni AC Milan kutoka katika taifa la Italia, wao wakiwakilisha ligi kuu ya taifa lao inayofahamika kama Serie A, na wao wakiwa wamefunga jumla ya mabao 69 na kuruhusu kufungwa mabao 31, wakiwa ndo mabingwa wa ligi ya huko Italia, yani Serie A. Timu zote hizi wao ndio ambao wanakuwa ni mabingwa wa ligi za Ulaya katika mataifa ambayo ligi zao zinaonekana kuchangamka zaidi. Tunafahamu ligi ya Uingereza ndio ambayo inafuatiliwa zaidi, ikifuatiwa na ligi ya Hispania, halafu Italia huko wanafuatia Ujerumani, halafu wanakuja hawa Ufaransa na wengine sasa nao wanafuata kwa nyuma huko. Mimi ni Harith Jaha.